Haya sasa, wabongo wape picha tu, alafu swala zima la kuandika caption na vitu vingine wao watamaliza. Yani hawanaga dogo kabisa hata kidogo, yani vitu vingine wewe watamaliza. Na bongo bora ukose kula kuliko kukosa bando, wenyewe ndo wanakuambia hivyo Waswahili. Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Jana ilikuwa ni birthday ya Paula na Rayvanny aliposti by the way kupitia Instagram yake akimtakia kheri Paula ambaye imekuwa ikihusishwa sana kwamba wanatoka kimapenzi, japo hakuna ambaye amethibitisha, lakini mapicha picha tu fulani hivi ambayo yanaendelea, maphotoshoot ya kuchapa na vitu kama hivi hapo. Je, kuna ukweli kiasi gani kwamba wawili hawa wako kwenye mahusiano? Kwa sababu hakuna aliyethibitisha, japokuwa tu au karibu umekuwa ukionekana kwa ukubwa zaidi, na maposti yakiambatana na makapsheni fulani hivi ambayo ndani yake yana kakiti, yana kauna, yani kaunafiki fulani hivi ambako kanahusika kama vile wawili hao ni wana mahusiano. Ushansoma eh? Sasa jana ilifanyika by the way birthday party ya Paula pale Serena Hotel na mambo yalikuwa ngari ngari kweli kweli, na mapicha picha ya kutosha, mavideo ya kutosha, mafedha yalimwagwa pale. Umeona, kwa sababu Rayvanny ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo pale, umeona akiongozana na mabodyguard wale, lakini pia Romy Jons alikuwepo pale na alitisha kweli kweli kwa kuzipiga zile mapiano live pale huku akipuliza filimbi na vitu kama hizi hapo. Sasa maneno yamekuwa ni wengi sana kwa waja, kama unavyofahamu. Maneno yamekuwa mengi sana kwa sababu ilishawahi kuhusishwa kwamba Rayvanny pamoja na Paula wako kwenye mahusiano na mtu ambaye aliwaconnect au mtu ambaye alimpeleka Paula kwa Rayvanny ni Hamisa Mobetto, na mpaka mambo yakawaga makubwa. That time Kajala Masanja alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize kama unakumbuka vizuri, na hata Kajala kushuka na bonge moja la barua akimshutumu Hamisa Mobetto kuwa amefanya kitu ambacho sio kizuri, umeona eh? Lakini baadaye mambo hayo yakaja kuisha. Sasa baada ya kuonekana haya mapicha picha na ukaribu ambao unaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Paula, umeona na mama mtu naye akiwepo, watu kama vile wanamwandama tena Kajala Masanja na kumwambia kwamba inabidi amuombe samahani Hamisa Mobetto, kwa sababu kama haya mambo yanaendelea basi it means kwamba yeye ameagree na yuko sawa na alikuwa sawa toka mwanzo, hivyo alimkosea Hamisa kutokana na watu ambao wanadai kwamba inabidi hamuombe radhi Hamisa Mobetto. So kama ulikosa amini kutazama hizo video na vitu kama hizo, chukua time yako kuendelea kutazama hapa, alafu je niambie hawa ambao wanasema hivyo wako sawa au hawako sawa? Nidropishie hapo, then mimi nitapita nao pia. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. And the MS Mr Storyteller. Mambo fulani hivi go by the name Rama Angel. Till next time, I